Kama kutembea nishatembea vya kutosha, kama kumaliza nishamaliza kila sehemu nimezunguka. Naomba wanisaidie jamani, kwa yote atakayenisikia, Mtanzania yote atakayemuona mwanangu anisaidie, nishateseka vya kutosha. Mwanangu amepotea toka tarehe 31 mpaka dakika hii sijui mwanangu anakula nini, anaishi wapi, sielewi. Na yuko kwenye nyakati gani. Namwomba Mama Samia kama mwanamke mwenzangu anisaidie, anipambanie jamani, kwa gharama yoyote.
Askari baada kama siku 3 kupita walikuja wakaja wakachukua mahojiano, wakaniuliza ilikuwaje mpaka mtoto akaondoka, labda ulikuwepo, na mimi nikawaelezea. Wakaniuliza labda tabia za mtoto wako zikoje, nikawaelezea jinsi tabia za mtoto wangu zilivyo. Basi wakaondoka. Kesho yake tena akaja askari wa kike, na yeye akanioji labda mtoto ana tabia gani, mazingira yakoje shuleni, nikamuelezea labda ana tabia gani shuleni. Nikamwambia kwa sababu shuleni tumefuatilia na mwalimu mkuu kweli amekiri, mpaka mwalimu wake attendance ametuletea, mwalimu wake wa darasa ametuletea attendance, kasema kweli ambayo siku mtoto akufika Ijumaa, ni siku ya Jumanne tu ndio hajafika shule na Jumatano, ina maana ndio siku za kuendelea alivyofanya nini, alivyoondoka nyumbani. Lakini siku zote mtoto anahudhuria shule vizuri na yuko vizuri na ana maendeleo mazuri, na hajawahi kukosa shule hata siku moja. Wote tunahangaika na ndugu wenyewe baadhi wote, kila mtu anahangaika sehemu yake kumtafuta. Endelea kuhangaika. Kama jana nilitoka hapa nikapanda gari nikaenda Tandika, nikatoka huko Tandika nikatembea kwa mguu mpaka uwanja wa Taifa, labda nitamuona, labda kwa sababu kuna mechi. Nimetafuta kote taifa nzima, naonyesha picha, maaskari na wenyewe pale wananisaidia labda kuangalia, lakini sijapata mafanikio yoyote. Nikatoka Taifa kwa mguu nikaa natembea sasa na hii barabara, nikaja nikapita hili daraja la hapa la Vingunguti hapa Bakhresa hapa, nikaja nalo labda nitamuonaona labda anacheza cheza mitaani na watoto wenzie. Hapana, sijapata mafanikio yoyote kwa kweli, na wala sijapata test. Kila unapopita unaonyesha picha nakwambia hapana, si hatujamuona huyu mtoto.
Ninachoomba mimi jamani, wa Tanzania, naomba wanisaidie popote watakapomuona mwanangu. Jeshi la polisi naomba wanisaidie, wanipambanie popote watakapomuona mwanangu jamani, kwa gharama yoyote, hata kama kuna mtu, hata kama kamuhifadhi labda naye alimuokota, anirudishie kwa gharama yoyote atakayotaka, mimi nitampa. Mtoto anauma. Mwanangu amepotea toka tarehe 31 mpaka dakika hii sijui mwanangu anakula nini, anaishi wapi, sielewi. Na yuko kwenye nyakati gani. Namwomba Mama Samia kama mwanamke mwenzangu anisaidie, anipambanie jamani, kwa gharama yoyote, wanirudishie mwanangu. Hata kama kuna mtu kamwokota kamuhifadhi, hata kama kuna mtu yote anayenisikia, labda siwezi jua, labda mimi nilimkosea, labda katumia kwa njia kwa kuniadhibu kwa ajili ya mtoto wangu, naomba anirudishie. Hata kama wamemfanya kitu kibaya, wanirudishie tu angalau, hata kama niuone tu mwili wa mwanangu nilizike basi. Kama kutembea nishatembea vya kutosha, kama kumaliza nishamaliza kila sehemu nimezunguka. Naomba wanisaidie jamani, kwa yote atakayenisikia, Mtanzania yote atakayemuona mwanangu anisaidie, nishateseka vya kutosha. Sili silali wala sifanyi nini.
Rajabu Shukuru. Wazazi wawe makini na watoto wao, kwa sababu hizi taarifa zimetapakaa kila sehemu, japokuwa wengine wametuambia ni uongo, wengine wanasema ni kweli, uhakika hatuna. Ila kwa jeshi la polisi lina taarifa, lakini dakika ya mwisho hatujai kusikia mtuhumiwa yoyote kakamatwa kuhusiana na hili swala. Kwa hiyo bado taharuki ipo kwa wananchi na wana hofu kubwa. Cha msingi tu ni kuongeza umakini katika watoto ili swala lisiendelee.
Naitwa Rajabu Mohamed. Hapa cha kufanya ni serikali tu, naungana mkono na wazazi pamoja na walimu. Mtoto anahakikisha anaenda shule, akitoka mzazi wake amfuate. Jeshi la polisi liendelee kufuatilia wanaofanya hivi vitendo, zaidi itasaidia.
Naitwa Joyce Tem. Narudi saa 5 za usiku. Mimi najua mtoto yuko nyumbani, ukienda unamkuta hayupo, uelewi kashapotea, uelewi kashafanya nini. Inakuwa ni changamoto na ni shida sasa hivi. Hali inabidi ichukue hatua kuchunguza hilo tatizo linatokea wapi na inakuwaje mpaka watoto wanakuwa wanakamatwa Wanaenda kuteswa na hatujui ni wapi wanapeleka wale watoto.
Uswege. Kama mzazi tujue watoto wetu wanakaa vipi.